Hello, karibu katika Weekly Hope na mimi ni Pastor Latson Musa. Tuko hapa City Harvest Bahari Beach, jirani kabisa na shule za fedha. Na siku ya leo tunalo neno kwa ajili yako ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia, na ujumbe ambao Bwana ameachilia kwa wiki hii unasema tafuta jambo sahihi kwanza. Tafuta jambo sahihi kwanza. Na andiko ambalo tutalisoma ni andiko kutoka katika Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 31 mpaka wa 33. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza katika wiki hii ambayo tunaianza, vipo vingi sana ambavyo umeviset kama priorities au mambo ambayo unahitaji kuya achieve katika wiki hii, mambo ambayo unahitaji kuyafikia katika wiki hii. Ni vizuri na ni vyema kitu au jambo sahihi kwanza. Katika maisha ya watu wengi tumekuwa tunatafuta ziada, lakini kabla hatujatafuta chanzo cha mambo yote ambayo tunayahitaji. Jambo sahihi ni lipi katika vitu vyote unavyohitaji? Mungu wetu yeye ndio aliyovifanya vitu vyote katika ulimwengu huu. Anasema mwenyewe kwamba hata fedha, dhahabu na kila kitu ni mali yake yeye. Yeye ni Mungu ambaye amefanya ardhi, yeye ni Mungu amefanya mimea, yeye ni Mungu ambaye amefanya viumbe vyote. Na pia ni Mungu ambaye anatoa kama ni utajiri, anatoa kama ni heshima kwa wale watu wote wamchao na wanaomtafuta kwa bidii. Kwa maana hata neno liko wazi kabisa, anasema ukinitafuta kwa bidii utaniona. Kwa hiyo anasema jambo sahihi kwako, na leo ninasema jambo sahihi kwako ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa nini ufalme wa Mungu? Jamani, ufalme una siri kubwa. Kuna siri nyingi katika ufalme, lakini moja ya siri katika ufalme ni provision. Yaani ni kwamba au ni kutoa au vitu kupatikana katika ufalme. Umewahi kukuta ikulu kumepungukiwa sukari au kumepungukiwa chumvi au wanahitaji au wana shida ya bili ya maji au wameenda kumkaba mfalme kwamba alipie kodi ya pango? Hapana, mahali ambapo mfalme yupo pana provision. Kwa hiyo unaweza kukuta tunasumbuka na vitu vingi, tunawaza tufanye hiki, tunawaza tufanye kile, tunatumia akili zetu nyingi, lakini tumesahau siri ya kumweka mfalme Yesu katika vitu ambavyo tunahitaji. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote utazidishiwa. Mfalme anapokuwepo moyoni mwako, mfalme anapokuwepo kwenye maisha yako, kinachotokea ni mapenzi ya mfalme yanafanyika katika maisha ya mtu. Nasikiliza, moja ya mapenzi ya mfalme ni kwenye Yeremia ile 29 mstari wa 11, anasema nayajua mawazo ninayokuwazia sio mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Mungu ana mawazo mazuri na maisha yako. Chagua kumtafuta yeye kwanza. Hilo ndio jambo sahihi katika maisha yako. Katika vitu vyote ambavyo unahitaji, unahitaji fedha ndio, unahitaji nyumba ndio, unahitaji mavazi na unahitaji kuishi maisha mazuri ndio, lakini tafuta Mungu kwanza katika kila kitu ambacho unahitaji. Mweke Mungu namba moja katika jambo ambalo unalifanya. Kazini kwako, je, Mungu anachukua nafasi ya ngapi kwenye maisha yako ya kazi na utafutaji wako? Au bize zako ndio zinachukua nafasi yako kubwa? Hii wiki fanya jambo sahihi kwanza. Tafute Mungu, omba, tafuta uso wa Mungu, mwite Mungu, atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muhimu zaidi, Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Na ningependa nikushauri leo hii, mpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Basi ni saa ambayo ningependa tuombe ili niweze kuachilia baraka za Mungu kwako na kwenye maisha yako. Lakini kabla hatujaomba, niweze kusema na wewe ambaye unataka Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Naomba ungana na mimi kusema maneno haya. Nasema, mchungaji, ninamtaka Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo unifanye upya na ninaokoka kupitia jina lako. Amen. Basi nikuombee baraka za Mungu wewe ambaye umempokea Yesu, lakini wewe ambaye unaumwa, una shida, shika mahali ambapo unaumwa na Bwana atakutembelea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu, ninawaleta watu hawa ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, wanatufuatilia katika simu zao za viganjani, wanatufuatilia katika television zao. Bwana, ninaomba neema yako sasa ikutane na maisha yao. Bwana, hawa waliookoka, Bwana, wape kusimama. Hawa ambao Bwana ni wadhaifu, wanapitia magonjwa mbalimbali, kwa majina yao ninaamuru magonjwa hayo yaachie katika jina la Yesu. Hawa Bwana wana mahitaji ya kiuchumi, Bwana ukawaguse ukawabariki. Hawa Bwana wanahitaji wakafanikiwe, Yesu ukawafanikishe kifedha katika kila eneo wanalokuhitaji. Na Bwana wanaohitaji matunda ya ndoa yao, Bwana ninaomba ukapate kuwapatia watoto. Ambao wanahitaji nyumba zao zikaponywe, Bwana ukawaponye katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuungana nasi kupitia Weekly Hope. Tuko Bahari Beach City Harvest. Kwa mawasiliano na maoni au namna yoyote ile Mungu amekugusa, umeponywa tulipoomba, tuma ujumbe katika namba za simu ambazo zinapita hapo chini, au wasiliana nasi katika WhatsApp, namba zinapita hapo chini, na katika mitandao mingine yetu yote. Na Bwana wa majeshi aitunze wiki yako, wiki yako ikawe nuru, wiki yako ikawe baraka, ukatembee katika utukufu.